Karibu tena mtazamaji, tuendelee. Wanasema wino wa Mungu haufutiki, ndio kauli mbiu ya rais mteule wa chama cha mawakili nchini Faith Odhiambo, ambaye sasa ndiye rais wa 51 wa chama cha LSK, akiwa mwanamke wa pili kushinda wadhifa huo kwenye historia ya chama hicho. Anaingia kwenye mabuku ya historia baada ya Rachel Omamo kufanya hivyo kati ya mwaka 2001. Makala ya Mwanamke Ngangari Jumamosi ya leo inapambwa na Bi Faith ukipenda Moni. Kutana na rais wa 51 wa chama cha mawakili nchini Faith Moni Odhiambo. Aliwapiku wapinzani wengine wanne na kuchukua mikoba ya Eric Theuri anayeondoka madarakani. Pilkapilka za kusaka kura za wadhifa huu zingali mbichi akilini mwake. Anasema safari hii haikuwa ya kupanda mchongoma.
Nakumbuka hata wengine walikuwa wanasema hakujawahi kuwa naibu rais, amekuwa rais. Na kwa vile utakupata ni kigumu na ni kazi ngumu sana we ufikie hiyo mahali. Lakini nilisema unajua maisha ni kujaribu. Nikikaa na niogope na nisijaribu, sitai kujua kama ningeweza hiyo kazi. Na nikaongea na wenzangu wenye tunafanya nayo kazi kuwaeleza nataka kujaribu hii kiti, na walifurahia, walisema tutasimama na wewe. Na hapo ndio tukaanza kuongea na watu polepole, kuambia ikifika wakati nitataka kujiingiza kwa hiyo debe, nipiganie hiyo kiti.
Mwanafunzi huyu wa zamani wa shule ya Our Lady of Mercy mtaani South B anaeleza jinsi kipindi kimoja cha runinga alichokuwa kitazama utotoni kilichochea matamanio yake ya kuwa wakili. Ushupavu na misimamo thabiti iliyojitokeza miongoni mwa baadhi ya waigizaji ilimpa hamu mno ya kuwa mwanasheria. Lakini zaidi ya yote, malezi mema ya wazazi wake na haswa marehemu babake, anasema yalipalilia mno kipawa chake.
Wazazi wenye walikuwa wanapenda kutusukuma tusome, walikuwa watoto wao wote ni sawa, ukiwa msichana ukiwa mvulana, hakuna mtoto mwenye unasema ati kazi zako ni ya jikoni, kazi yako ni ya kufanya nini. Nikisema kutoka kakaangu mkubwa alikuwa anapika, nilikuwa napika, kila mtu anafanya kazi za nyumbani, tunasaidiana. Na hiyo ndio vile mamangu na babangu walitulea. Babangu alikuwa anapenda watu wasome sana, anakukalisha yeye mwenyewe, saa zingine ndiye anakufundisha mkitoka shuleni, ndio ahakikishe aone vile watoto wake wanafanya. Alikuwa anachukua wakati wake kukaa, kuwasikiza, kuongelesha, kuambia umuhimu wa kusoma. Alitoka katika familia kubwa, na ingawa baba yao alikuwa na pesa, yeye pekee kwa hiyo familia yake ndiye alisoma. Na alikuwa anasema kusoma ndio njia pekee ya kutoka kwa hii maisha ya umaskini. Na unajua watu wanaweza kukunyang'anya kila kitu, lakini hawezi kukunyang'anya chenye iko kwa akili.
Anakumbuka jinsi maoni ya mwalimu mmoja kuhusiana na kozi alizodhamiria kuchagua baada ya mtihani wa KCSE nusura yakatize ndoto yake ya kuwa wakili.
Nilikuwa na mwalimu mwingine hapo, Mungu ako na bahati nimesahau jina yake. Vile nilikuwa nimechagua kukuwa wakili, kusoma, kwenda kufanya kusoma kisheria. Nakumbuka yeye akiniuliza, sasa babako ni wakili? Nikamwambia la. Mamako ni wakili? Nikamwambia la. Nani unajua ni wakili? Nikasema well, niko na uncle yangu mwingine hata kushikilia mkono. Nasema hapana, si watu huenda shule na wanasoma na unatafuta kazi. Unajua unaambiwa soma kwa bidii na utaenda upate kazi nzuri. Ananiambia hii maisha si hivyo, jaribu kitu ingine, labda kufundisha au kitu ingine yenye unajua at least kama unajua mtu utaweza kupata kazi.
Moni, jina lake la majazi ambalo ni la nyanyake mzaa baba, anapenda sanaa ya michezo na haswa kuogelea. Mke anapokuwa nyumbani na mama wa mtoto mmoja, anasema hitaji mpangilio thabiti kuwafikia yote kwa mduara.
Pia musema ni Mungu sana ndiye anasaidia, kwa sababu sio rahisi kubalance. Musema there is no balance. Leo nitakuwa mama sana, kesho nitakuwa bibi sana, the next day nitakuwa president wa LSK, nitawapea wakati wangu wote. Na hivi ndio maisha inaenda, kwa sababu ukisema utaweza kujiwekea at this number of hours unafanya hii unafanya hii, haitawezekana. Kuna wakati chama cha mawakili na kuhitaji kabisa, Na kuna wakati lazima uweke simu kando, ukae ukuwe mama.
Akiwa na maazimio kochokocho anapoanza hatua kama rais wa LSK, Moni anasema cha msingi ni kuheshimu sheria.
Tunataka kuanza na mali policies na legislation zinaanza, ndio tuweze kama Law Society tuweze kuongea na parliament, tuambie hizi sheria sio nzuri au shida ziko kinyume na katiba, ndio by the time zinafika hii side ya kwenda kotini, tumejaribu kutatua mashida mingi kabla ifike mahali lazima tuende kotini. Pia tunataka kuhakikisha tuangalie masilahi ya wananchi, the kind of pro bono briefs tunafanya, ndio pia tusaidiane tuone vile Wanakenya wanasaidika.
Kenya inapojiunga na wanawake wengine kuadhimisha siku ya wanawake, anaamini swala tata la mswada wa jinsia linaweza likaafikiwa nchini, alimradi nia njema. Zaidi ya yote, siku njema ya wanawake isiwe tu kama mzaha.
Amua Women's Day ikifika, kuna hata lengo moja unaweza kuhakikisha mtafanya. Kama ni kesi mtaweka against femicide or changes mtahakikisha serikali inafanyika, let's say protection houses for women and children. Lazima kukuwe na kitu tunafanya ndio celebrate. Si muhimu, najua FIDA wanafanya kitu, najua KEWOPA kuna nini wameorganize, kuna different talks, lakini baada ya hizo mazungumzo nini inafanyika?
Ama kweli Bi Faith Adhiambo, kipenda Moni mtazamaji, ndiye ametupambia makala.